Katika mkoa huu wa Shinyanga. Ndugu mgeni rasmi, mwaka jana tulipata ufadhili kutoka shirika la GFCF ambalo makao makuu yake yako Uingereza, na wakawa wametambulisha mradi unaitwa Community Philanthropy au hisani kwa jamii. Na tukawa tumepewa kazi ya kufanya utafiti. Utafiti huu ulikuwa wa aina mbili. Moja, utafiti wa hojaji, yani kuwahoji wananchi mbalimbali na wadau mbalimbali kupata mtazamo wao kuhusu tabia ya utoaji. Maana yake kwamba kama kuna tatizo katika jamii, basi ili tatizo liweze kutatuliwa na wanajamii wenyewe. Na upande wa pili ulikuwa ni kutekeleza mradi kwa vitendo. Kwa hiyo katika kufanya huo mradi au huo utafiti, shirika likawa limechagua kata nne. Likaichagua Mwamalili, likaichagua Old Shinyanga, likaichagua Chibe na likachagua Lubaga. Katika kata za Mwamalili, Old Shinyanga na Chibe ilikuwa ni utafiti wa hojaji, kupata tu mitazamo ya watu. Na katika kata ya Lubaga ilikuwa ni kufanya mradi kwa vitendo, kwa kushirikisha wananchi wenyewe. Na shirika liliweza kutengeneza kamati kusaidia, maana kamati ilitengenezwa na wananchi wenyewe, na kamati ya ujenzi ikawa imepatikana katika mradi katika kata hii. Na matokeo ya utafiti ni mazuri, karibu 85% ya watu wote waliohojiwa walikubali kwamba wako tayari kuchangia miradi ya maendeleo katika kata zote ambazo tulipitia. Lakini katika utafiti kwa vitendo ambao ulifanyika hapa Lubaga na hususan shule ya msingi Lubaga, hayo ndio matokeo ambayo unayaona leo. Mradi huo umefadhiliwa na wananchi na wadau wao kwa 100% na hakuna fedha ambayo imetoka kwa mdau wa nje ya Shinyanga au pengine nje ya manispaa yetu ya Shinyanga. Nilitarajia kupata makofi tafadhali. Hayo ni mafanikio makubwa. Sasa hatua inayofuata ni sisi kuwasiliana na mfadhili, kumweleza kwamba utafiti tuliofanya una mafanikio na pengine kama utakuwa na mafanikio basi tunaweza tukapata miradi ya namna hii mingi zaidi. Ndugu mgeni rasmi, hiyo ndio taarifa yangu kwa ufupi, na ninaamini hapo baadaye tutaweza kupata sasa taarifa kwa kina kutoka katika kamati yenyewe ya jinsi ilivyofanya. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wote, watu wote ambao walishiriki katika utafiti. Sisi kwetu Thubutu Africa, sisi tunaita huu ni utafiti. Mlioshiriki katika utafiti huu wa vitendo tunawashukuru sana, maana mmetupatia kigezo cha msingi cha kuwasiliana na mfadhili kwamba jambo hili kumbe linawezekana na tuko tayari kulipeleka katika sehemu nyingine.
Leo naomba nisome taarifa ya ujenzi wa choo cha wasichana shule ya msingi Lubaga kupitia kamati ya hisani ya jamii ya kukabidhi choo hicho leo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2023. Sehemu ya kwanza ni utangulizi. Kamati ya hisani katika jamii iliundwa na wadau wa maendeleo katika manispaa ya Shinyanga chini ya usimamizi wa shirika lisilokuwa la kiserikali NGOs la Thubutu Africa. Wadau wa maendeleo ambao walikuwa ni NGOs pamoja na watumishi wa serikali ambao ni maafisa maendeleo ngazi ya mkoa, wilaya na kata. Aidha, viongozi wengine wa serikali ngazi ya mkoa, wilaya, kata na mitaa, wakiwemo watendaji wa mitaa na kata walihudhuria mkutano huo wa kikao cha wadau. Kuundwa kwa kamati. Tarehe 20 mwezi wa 5 2022, shirika la Thubutu Initiative Africa lilizindua mradi wa hisani katika jamii katika ukumbi wa Big Mark Hoteli, ambapo wajumbe mbalimbali kutoka serikalini pamoja na mashirika yasiyokuwa ya serikali walihudhuria. Mkurugenzi wa Thubutu Africa Initiative alitoa mafunzo kuhusu namna mradi wa hisani katika jamii unavyotekelezwa. Baada ya mafunzo hayo, kati ya kata nne zilizokuwa na wajumbe waliowakilisha, kata ya Rubaga ilichaguliwa kutekelezwa mradi wa hisani katika jamii, ambapo kata tatu zilibaki ambazo ni Mjini, Mwamalili na Old Shinyanga, ambazo zilitumika kufanyiwa utafiti kuhusu uelewa na utayari wa wanajamii katika kuchangia maendeleo yao wao wenyewe. Baada ya mafunzo hayo, kamati ya hisani iliundwa kwa wajumbe kupigiwa kura. Muundo wa kamati ya hisani ilivyoundwa. Kamati iliyoundwa ilikuwa na wajumbe 12, akiwemo mwenyekiti, katibu, mratibu pamoja na wajumbe wengine ambao walikamilisha timu nzima ya wajumbe 12 kama inavyoelezwa hapa chini kwa majina yao, wadhifa na taasisi ama mashirika wanayotoka na uwakilishi wao. Naomba kuyasoma ndugu mgeni rasmi. Moja alikuwa ni Joseph Ndatala ambaye ni mwenyekiti wa kamati, anatoka shirika linaloitwa Companion of Women and Children Empowerment COWOCE. Mwingine ni Beatrice John anatoka YWL. Mwingine ni Elfile Masawe mratibu kutoka Tai. Mwingine ni Matias Chidama mwenyekiti kutoka alikuwa ni makamu mwenyekiti huyu kutoka Chidepu. Mwingine ni Reuben Masanja, huyu alikuwa ni mjumbe lakini ni diwani wa Rubaga. Peter Amani huyu ni mjumbe anatoka shirika la Agape. Jafet Joseph huyu ni mjumbe anatoka Exim Benki. Mwingine ni Kashinje A. Shija mjumbe huyu ni afisa maendeleo kutoka Chibe. Mwingine ni Lupiana David mjumbe ambaye anatoka benki ya Posta. Lakini Estomeni Henry mjumbe kutoka Shai Press. Mwingine ni Asha Mohamed, huyu ni mwenyekiti wa mtaa wa Rubaga. Na mwingine wa mwisho 12 alikuwa ni Umi Mlorwa ambaye ni mjumbe anatoka shirika la PWCCO. Ndugu mgeni rasmi, kamati hii ilipochaguliwa ilipewa kazi kama ifuatavyo. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kubaini na kuwafikia wadau. Kazi ya pili ilikuwa ni kukusanya rasilimali vitu na fedha kutoka kwa wadau na jamii. Kazi ya tatu ilikuwa ni kutoa elimu kuhusu mradi wenyewe. Kazi ya nne ilikuwa ni kutoa elimu kuhusu maana ya hisani katika jamii. Kazi ya tano ilikuwa ni kusimamia utekelezaji wa shughuli za ujenzi wa choo cha wasichana Rubaga kwa kushirikiana na wataalamu wa ujenzi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga na wadau wengine. Mbili, kamati ya hisani kuanza kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya hisani ilianza kazi rasmi mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 2022, takriban miezi miwili baada ya kuchaguliwa, ambapo zoezi la ukusanyaji wa rasilimali lilianza likiongozwa na mwenyekiti wa kamati ndugu Joseph Ndatala, ambapo tarehe 17 mwezi wa 7 2022 zoezi la ujenzi lilianza. Siku 10 baada ya kamati kuanza kazi. Zoezi la ujenzi lilikamilika tarehe 12 mwezi wa 12 2022, miezi mitano baada ya kamati kuchaguliwa na kuanza kazi. Kamati ilitekeleza majukumu yake kwa weledi mkubwa kwa kuzingatia maazimio ya kikao cha wadau ambayo yalitumika kama hadidu rejea katika kutekeleza majukumu ya kamati.